Tunaelekea moja kwa moja katika malezi ya watoto. Tunaanza na mtoto mwenye umri wa miaka 0 mpaka 3. Mtoto huyu ndo kwanza amezaliwa katika hii familia, ndo kwanza ndo mgeni, hajui baba ni nani, mama ni nani, lakini mtoto huyu pia hajui mema, hajui mabaya. Sasa mtoto huyu, jukumu letu sisi kama wazazi ni kuhakikisha mazingira aliyopo hayachochei yeye kuwa na tabia tofauti na ambazo sisi tumeziandaa. Pale ndani watu wote tuwe ni watu wa ibada. Pale ndani watu wote tunatakikana tuwe watu ambao hatuzungumzi matusi, kwa sababu kipindi hiki ndio mtoto hasa hukamata matusi. Lakini pia kama hutaki familia yenye kucheza miziki, pia wakati huu hasa ndio wakati wa kujizuia, kwa sababu yeye kila kitu kinachofanywa yeye anaiga. Naona sasa wewe unaweza ukahisi kwamba huyu hajui kitu chochote, ni sawa, hata tukifanya kugombana hapa mbele yake, mtoto huyu hana neno, tupigane tu, hakuna washaka, hakuna wasiwasi. Ni hatari sana kupigana mbele ya mtoto, lakini pia ni hatari sana kwa baba kufoka mbele ya mtoto. Lakini pia ni hatari sana kwa nyinyi kuonyeshana taarifa za mume na mke mbele ya mtoto, kwa sababu kubali au sikubali, mtoto huyu vitu hivi vinabaki kwenye kichwa chake, na kama vinabaki kwenye kichwa chake kwa wakati mrefu, kama ni vipigo, na yeye atakuwa akiamini kwamba vipigo ndo suluhisho la matatizo yote. Kama ni kutukana, atakaa na akikua akiamini kwamba kutukanana ndio suluhisho la matatizo yote. Kwa sisi wote tunatakiwa tukubali ama tukatae kwamba kipindi hiki hasa mtoto ndo huanza kutamka neno la kwanza. Wao huanza mara nyingi na ba au da au ma. Sasa kama watu wanaanza kutamka maneno, unatakiwa pia ufahamu kwamba haya maneno yenye nadhifa kama hizi ba, pa, ba, ma, pa, da, hizi ni maneno ama sauti za kwanza mtoto anazozishika. Lakini pia anaweza kaanza kutamka la kwanza mama au akaanza kutamka la kwanza baba. Sasa wewe haipo kwenye mamlaka yako kuanza kusema kwa wewe unamwona babako ni bora kuliko mimi, eh? Ndio maana umeanza kutaja jina lake. Hapa haijalishi ni nani uko bora kuliko nani, ila inajalisha ni nani, ni neno gani ni jepesi kwake kutamka kwa wakati huo. Sasa watoto wengine wanaweza katamka baba, labda babake maskini wewe na yeye hamjaelewana, amekuacha. Unaweza kusema shaanza, nilijua tu atakaa upande wa babake. Umeona mtoto gani huyu ameanza kunisaliti, sijui nini na nini. Mtoto naye anasikiliza, anasema aha, kumbe kutamka ni jambo baya, basi mimi ngoja nisiwe naongea. Mtoto anakaa kimya, mtoto haongei. Unashangaa mtoto amefika mwaka mmoja, mtoto hasemi. Miaka 2 mtoto hasemi. Kwa nini? Wewe hujamzoesha au humuencourage mtoto kuongea. Ndio maana madaktari wanasema mara kwa mara, hata kama mtoto ni mchanga kiasi gani, hakikisha uwe unaongea naye ili kutengeneza speech au kutengeneza matamshi. Muongeleshe, lakini katika kumuongelesha, muongeleshe maneno mazuri.